Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Kisanga B katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuwajengea daraja la kudumu kwenye eneo lao, kwani walishawahi kujichanga na kujenga daraja ambalo lilisombwa na maji. Wananchi hao wamesema mvua inaponyesha hukata mawasiliano na kupelekea watoto wao kutokwenda shule.
Hapa inatakiwa ijengwe daraja yani. Likitengenezwa daraja itakuwa suluhisho la kutosha kutokana na nini? Na barabara hii inatoka Tegeta kuja hivi paka Mivumoni, inaweza kuunganisha Madale kwenda Mbezi. Yaani na hata hivyo itakuwa imesaidia na foleni kutokana na foleni ya kule kupita container, njia ya container.
Shida kubwa tulionayo hapa ni daraja, ukosefu wa daraja, daraja ambalo ni daraja kubwa lenye bajeti kubwa kidogo, sababu ukiangalia urefu ni pakubwa, na daraja hili linawasaidia wananchi au wakazi wa mtaa huu wa Kisanga kwa ajili ya kwenda kufanya maziko kwa makaburi ambao mbele pale kuna makaburi ya Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo ili mtu akitokea mtu amefariki, ili waweze kupita njia hii, maana yake ni siku ambayo ni kiangazi.
Kwa hiyo sasa hivi hapa mvua baada ya kunyesha kulikuwa kuko level tu, lakini kwa sasa hivi ndo kumekuwa na bonde. Inatakiwa daraja. Wananchi tulijaribu kujitahidi tukaweka sawa hapa, lakini mvua ilivyokuja ndo kumekuwa bonde moja kwa moja. Sasa hivi watoto hawaendi hata shule.
Tuendelee na Kurasa. Wasichana wanaofanya kazi za ndani maarufu kama house girl wameiomba serikali kuweka msisitizo wa mishahara yao, kwani bado baadhi ya waajiri wanawalipa kiwango cha chini tofauti na kiwango kilichowekwa na serikali cha shilingi 60,000 za Kitanzania. Wamesema hayo mkoani Morogoro baada ya kukutanishwa na shirika la The Light for Domestic Workers LDW ili kujadili changamoto wanazokumbana nazo, kujua haki zao, kukumbushana wajibu wao wawapo kazini na kuwapa elimu ya ukatili wanaoweza kupata kutoka kwa waajiri wao.
Ukienda kwa mfano, ukipata mwajiri kazi, lazima ataanzia, atakwambia wewe unahitaji labda nikulipe mshahara kiasi gani. Wewe mwenyewe utajielezea, mimi nahitaji labda 60,000. Hapana, yaani kwa kazi ya nyumbani hivi, kufanya kazi sijui kumlea mtoto, kuosha vyombo, kukaa tu hivi, hawezi kukubali.
Naiomba serikali ituongeze, washauri mabosi zetu watuongezee kidogo, kwa sababu wengine wanalipwa 30,000, 40,000, mimi 50. Kwani kwa sasa hivi 40,000 au 50 ni ndogo, kwa sababu tuna mahitaji mengi. Mfano, nguo unajinunulia, viatu unajinunulia, na pia wazazi wengine pia wanahitaji hela.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Mikocheni A wameiomba serikali iweze kuwajengea miundombinu ya soko ili waweze kufanya biashara zao sehemu salama ili kuvutia wateja wengi wanaofika kununua biashara zao. Wakiongea na Kurasa wanasema kata nyingine zimejengewa masoko, lakini wao mpaka leo wanatumia viwanda kwenye eneo la mtu, hali ambayo siku yoyote wanaweza kuondolewa.
Soko hapa kusema kweli ni soko hapa hakuna soko la maana. Soko kama hivyo unavyoliona vitu vingi hakuna. Kama unataka huduma ya maana labda uende Msasani au Mwananyamala, ndio kidogo kuna soko la kueleweka. Lakini kwa hapa Mikocheni, kwa sisi kama Mikocheni hapa sisi soko hatuna, tunapata shida ya soko. Naomba serikali kama ni serikali, kama sisi ni wananchi wake, ituangalie na sisi itujengee soko, tujengee choo kizuri na sisi tupate huduma nzuri kama wenzetu wanavyopata huduma.
Kila mtu akija mahitaji ayapate, kila anakuja mahitaji ayapate. Wanakuja watu wengi sana, kuna mahitaji wanakuja hapa hayakuti sasa. Kwa sababu soko haitoshelezi. Yaani miundombinu ikiongezeka, wafanyabiashara wataongezeka na mimi nitaishi vizuri yani.
Yaani kwa mfano kama Kawe wana soko Msasani, kwa nini sisi tufunguliwe soko letu kama la serikali? Ili soko ni la binafsi, la mtu binafsi, uwanja ni wa mtu binafsi, sio wa serikali. Kwa hiyo ndio changamoto yetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.